E bana, kufuatia uzinduzi wa rekodi lebo ya mtu mzima Rayvanny iitwayo NLM, yani Next Music Level, basi kuna vitu vingi sana ambavyo viliweza kuzungumziwa kinoma make tumeweza kuona kwamba uzinduzi uliweza kuzuliwa na watu wengi sana ama wasanii wengi sana ambao wanafanya poa kinoma ndani ya game la mziki wa Bongo Flava. I hope kwamba you know for Holy Hamsei. E bana, hii ni Msafi Media das Infotainment Chamber. Mimi naitwa Nick Money. Hili ni chimbo la habari ambapo wewe unakuwa na bonge moko la chance la kuweza kupata info zote ambazo zinakuwa zina trend kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo, alafu inakuwa ni poa kinoma noma. Tufollow pale Instagram kwenye page yetu mpya kabisa ambayo ni Msafi Media, lakini pia zidi kucheki pale YouTube for more subscribe kwa info na story kibao. E bana, baada ya uzinduzi wa rekodi lebo ya mtu mzima Rayvanny, basi Diamond Platnumz aliweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini pia wana waliweza kumpongeza sana mtu mzima Diamond baada ya kuweza kumsifu na kumpa Big Five mtu mzima Rayvanny kwamba ni mwanamuziki ambaye ameweza kujiongeza na kuweza kudhubutu kwa kuweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ambacho huenda wanamuziki wengine wameshindwa kuweza kukifanya. Kwa hiyo aliweza kushow kwamba Rayvanny ni mtu ambaye ama ni msanii ambaye ana maono, lakini pia ana target za kuweza kupush mziki wa Bongo Flava. Lakini pia moja kati ya habari kubwa ambayo huenda iliweza kuwashangaza watu wengi ni pale ambapo mtu mzima Diamond Platnumz kama CEO wa WCB alipoweza kuzungumza mambo fulani hivi ambayo huenda watu wengi walihisi kama vile ni povu kwa wasanii wengine. Maki Diamond aliweza kuzungumza kwamba kuna wasanii wengine hapa nyumbani Tanzania wanakimbilia kwenye swala zima la kuwasajili wanamuziki, lakini kumbe wanakwenda kuwadidimiza ama kuwapoteza wanamuziki ambao wanakuwepo wanawasajili. Kwa hiyo ni info ambazo watu wengi pia waliweza kutafasiri kama vile Diamond ameweza kutoa povu kwa wanamuziki ambao ni upinzani ama wanamuziki ambao wanampinga. So ni issue ambazo ziliweza kutrendi zaidi, lakini issue ni kwamba siko peke yangu, niko na mwanangu kama kawa. Yo guy.
Ramadhani Hussein Ngore Matatizo na bwana, kikubwa ambacho nataka kuweza kukisema ama kuwakumbusha mashabiki kabla hatujaendelea na swala hili ni kwamba mashabiki, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakumbana na alama ya kengele kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu zaidi. Lakini ili ufaidike zaidi, usisahau kutembelea katika page yetu ya Instagram ya Msafi Media. Unaweza ukasearch pale juu Msafi Media kisha ukaendelea kutufollow na kuweza kupata habari yanayojiri kwa wakati zaidi. Lakini hii ni Infotainment Chamber, chemba ambalo linakupatia burudani na vitu vingine kama hivyo. Bwana, niliona ile jana Diamond Platnumz wakati anaendelea kujigamba pale kuhusiana na kijana Rayvanny Vanny Boy. Kwa asilimia kubwa naweza nikasema mtu mzima Diamond Platnumz amefanikiwa kwa asilimia kubwa kuweza kumchezesha Rayvanny, kisha Rayvanny akacheza katika nafasi yake na kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ukija ukiangalia mtu kama Rayvanny unaweza ukamfananisha na mtu kama Marioo. Marioo amefanya game kwa muda mrefu kidogo, japo sio muda mrefu sana, lakini muda mrefu kidogo, lakini umeona kwa asilimia kubwa Rayvanny ameweza kufanikiwa zaidi ya Marioo. Lakini ukija ukiangalia katika tasnia ya Bongo Flava ya sasa hivi tunaweza tukasema tukamfananisha mtu kama Mbosso. Mbosso ametoka ya Moto Bendi akaja pale W Sinenga, na ametoka ya Moto Bendi ni mtu kama design fulani alikuwa amekata tamaa, na hata mziki wake ambao alikuwa ameuanza pale WCB ni mziki kwamba ya unaweza kuona design fulani kama mtu ambaye amefosiwa, lakini baadaye akaweza kuona kwamba kumbe hichi kitu kinatakiwa niwe serious, nikiwa serious naweza nikafanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi. Na tumeona baadhi ya ngoma ambazo ameziachia baada ya kutoka ya Moto Bendi kama Kipepeo, ngoma ambayo imekubalika sana na ni ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri zaidi. Ngoma kama Nadekezwa ya kuweza kutembelea mbuga za wanyama na kuendelea kuchukua kideo kama vile na kuendelea kufanya vizuri. Kitu ambacho Nick Money pengine uweza kaa ukijui, ngoma ya Nadekezwa ni ngoma ambayo imeongeza watalii wengi sana nchini Tanzania, na serikali pia iligundua hilo. Kama kuna interview moja aliwahi kufanya waziri mmoja na akaweza kusema kwamba ngoma hile iliweza kufanya vizuri sana na baadhi ya watalii walitoka na kuja Tanzania kusema kwamba tunataka kupelekwa kule ambako tumeiona kitu kama kwenye video ya Mbosso ikiendelea kufanyika na wakaendelea kutembezwa. Kwa hiyo big up sana kwako Mbosso Khan kwa kuendelea kufanya maajabu vizuri zaidi na uendelea kuona Jinsi gani kuipeperusha bendera yako ya Tanzania. Mbosso ana ngoma nyingi sana, lakini asilimia ngoma zake Mbosso, video zake, kitu ambacho namuelewa sana Mbosso, huwa zinafanyika hapa Bongo Tanzania. Ngoma kama Kipepeo ilifanyika Kenya, na ni ngoma ambayo ukiangalia mandhari yake ni kama si kama Bongo hakuna, yapo, lakini ameona design fulani abadilishe upepo. Ngoma kama Tamu imefanyika hapa Bongo Tanzania, ngoma kama hiyo Nadekezwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Diamond Platnumz amefanikiwa kuweza kuwaendeleza watoto kwa kipaji chao walichokuwa. Mashabiki walikuwa wanauliza kuhusiana na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Monster. Sijui kama Nick Man ulishia kufanikiwa kumsikia kijana huyu. Yuko pale WCB mpaka sasa hivi inavyosemekana, yuko WCB anasubiriwa muda maalum wa kuweza kutoka. Naweza nikasema Monster ni kijana ambaye amekuja na design fulani na zali lake hivi na ngoma inayofahamika kwa jina la Mwacheni, ngoma ambayo aliweza kumuimba Diamond Platnumz kiufundi zaidi. Diamond akavutiwa kwa kile hatima yake na kumtafuta kijana, alifika WCB. Mpaka sasa hivi taarifa tulizonazo mpaka sasa hivi ambazo binafsi Infotainment Chamber hatuna uhakika nazo kwa vile, lakini ni kwamba tunasikia kwamba yuko pale WCB mpaka sasa hivi anafuliwa, inasubiriwa muda tu aweze kutoka. Pengine tunaweza tukaona baadhi ya wasanii wakubwa wanaoendelea kufanya tasnia Bongo Flava mpaka sasa hivi wenye miaka isiyozidi hata 10, 15 wakaja baadaye kufunikwa na kijana Monster ambaye ndo kwanza yuko pale WCB, ajulikani kwamba atatoka lini, ataendelea kufanya mziki wake lini, lakini binafsi sina wasiwasi na kipaji cha Monster, anaendelea kufanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri. Bwana, kwako Nickman nikuulize swali moja la mwisho. Pengine pale WCB tulitangaziwa kwamba kuna vijana zaidi ya 250 wanaendelea kujifunza mziki, lakini 250 hao imekadiriwa kwamba kuna baadhi ya vijana wako katika dance kujifunza dance, wengine wako katika staili nyingine mbalimbali za kujifunza ili mradi kuweza kupata kipato chake kwa design kama hiyo. Je, unafikiri kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ana uwezo wa kuwahimili vijana zaidi ya 250 kwa uwezo alionao yeye mwenyewe binafsi? Unaweza ukanipatia jibu wewe Nickman, lakini pia shabiki unaweza ukashusha comment yako hapo chini kwa hiki ambacho naweza kukizungumza. Bwana, kwako Nickman.
Yes, mimi niseme kwamba kwa jinsi ambavyo nafahamu, hata kama ukienda kule nchi za watu, nikimaanisha kwamba kama pande za US na kona nyingine zote, kwa jinsi ambavyo mimi Nickman nafahamu kwamba unapokuwa unazungumzia label ama music label, hii maana yake ni kama taasisi ambayo inakuwa inahusika na mambo fulani, it may be kwamba ni masuala ya mziki ama masuala ya business na vitu kama hivyo. So napokuwa naizungumzia WCB label, ni label kubwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia East Africa at particular. Kwa hiyo ukimwona Diamond Platnumz ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanathaminiwa ama wanafahamika zaidi kipande hiki cha Afrika, kulingana basi na kile ambacho amekipata kupitia mziki, ni kwa maana ya kwamba kulingana na pesa ambazo anazimiliki, lakini pia vitu ambavyo anavimiliki. So kwa Diamond Platnumz kuweza kuanzisha ama kuweza kumiliki vijana zaidi ya 200, si ndio hivyo? Inawezekana kwa sababu it may be kwamba huenda wale vijana ana malengo nao kwamba anawafundisha ama anawafua, yani anaongezea ujuzi, alafu mwisho wa siku basi atakuja kuwachukua ama kuajiri ili kuweza kupata kipato na kuweza kudrive maisha yao, alafu zeni ikawa ni poa kabisa, au sio? Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa mtu mzima kama Diamond Platnumz kuweza kupromote na kuwa inspire vijana ambao wapo chini mtaani. Make tumeona kwamba kuna wanamuziki wengine wakubwa hapa nyumbani Tanzania, lakini bado hawajafanya kama jinsi ambavyo Diamond Platnumz amezidi kuweza kufanya. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Mimi naamini kwamba Diamond anaweza kuwahimili, kuwalipa ama kuwapatia posho, alafu mwisho wa siku anakuja anawaajiri ama anaongezea ujuzi. Lakini pia moja kati ya maswali mengi ambayo watu wengi ama mashabiki wengi hapa nyumbani Tanzania wamekuwa wakihoji kila siku, yani mpaka mimi nachoka, kwamba ni kwa nini wanamuziki ambao wako ndani ya WCB imekuwa ni rahisi sana kwao kuweza kufanikiwa kuzidi wanamuziki ambao wako lebo nyingine hapa nyumbani Tanzania.
Bwana, ni swali zuri sana. La kwanza nianze kulijibu kwa staili hii. Bwana, WCB wamefocus zaidi katika mziki. Kwanza hilo ukubaliane na mimi Kwenye hilo wamefocus zaidi katika mziki, management iko makini katika swala nzima mziki.
Yeah, ni kweli. Management. Oh.
Ukiingia WCB, kabla ya kuanza kuimba unatakiwa upeleke ngoma zisizozidi tano. Harmonize alipata bahati akaambiwa apeleke ngoma tano, lakini uwezo wake ulikuwa mkubwa zaidi, alipeleka ngoma zisizozidi nane. Ngoma zile tano anavyozihitaji, ina maana ngoma zile zinaweza zikakupatia mtaji wa wewe kuendeleza kufanya ngoma nyingine zaidi. Lakini kichengine ni kwamba WCB hawatumii muda mwingi kuspendi, isipokuwa muda wao mwingi wanaotumia ni kuweza kufanya kazi. Ndio maana Diamond Platnumz anafanikiwa zaidi kuweza kufanikisha vijana hawa wakaibuka zaidi. Mfano tuangalie kwamba Harmonize ana vijana wengi sana wako nyuma yake wanamtegemea, lakini kwa asilimia kubwa angalia Harmonize katika tokea wale vijana wawe nao, hakuna brand yoyote anaonyesha kwamba vijana wale anawapa nafasi, isipokuwa ni yeye kila siku anaibuka na baadhi ya skendo mbalimbali.
Yo. Okay.
Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ametulia, mwezi unaelekea watano hajatoa ngoma tokea alivyoachia I mean wa ya kwake na Koffi Olomide, hajaweza kuachia ngoma isipokuwa anapewa shavu na vijana wake.
Oh. Yep. Yuko busy na vijana. Yep. Okay.
Lakini angalia brand ya vijana wake inavyokuja. Diamond hawezi kufa kwa sababu Mbosso Khan anafanya vizuri na albamu yake ya Definition of Love.
Yep.
Ina maana unapomzungumzia Mbosso utamzungumzia Diamond Platnumz.
Yep.
Sound of Africa inatetemesha East Africa, mashariki kwa ujumla. Ukizungumzia Sound of Africa utamzungumzia Diamond. Mara ya mwisho kitu ambacho nataka niwasanue mashabiki ambako wengi wao walikuwa hawafahamu ni kwamba Diamond Platnumz alipataga nafasi ya kuonana na msanii kutoka nchini Marekani anafahamika kwa jina la Lil Wayne, na aliomba naye kufanya collabo, na swali hili bwana lili trending sana katika mitandao ya kijamii.
Oh. Wow.
Leo nataka niliweke sawa ni kwamba alipataga bahati ya kuonana na Lil Wayne na kumuomba collaboration, kitu ambacho Lil Wayne amemjibu, Watanzania wakakiwakilisha wakakiweka katika mfumo wa kuwaelewesha watu ambao pengine uelewa wao ulikuwa ni mdogo zaidi. Lil Wayne alitaka pesa nyingi sana, pesa nyingi zaidi alitaka, na kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa hamiliki msanii yoyote isipokuwa Harmonize alikuwa tayari yuko nyuma ya Diamond Platnumz, aliya kwamba alikuwa bado hajatoka.
Oh.
Pesa ambazo alitajiwa Diamond akaziweka katika mfumo wa design, akasema pesa ambazo Lil Wayne amenitajia naweza nikabandika sufuria ya marage na yakaiva. Kwa hiyo akaona ni bora niwekeze zaidi kwa wasanii wa hapa nchini Tanzania kulikoni kuweza kufanya na kitu na msanii kama Lil Wayne, na hatimaye ameweza kufanikiwa na kuweza kufanya.
Okay bana, pongezi kubwa sana kwako mtu mzima Lama, na hii ni Msafi Media Kolowini Kiumani, zidi kucheki pale Instagram kwa info na habari kibao. Keep enjoying the back with us.